Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika mashindano yetu haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka umefaidika katika mechi mbalimbali ambazo zilikuwa zikichezwa hapa hapa viwanja vya Africa TV, na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena, na muda si mrefu utaziona timu ambazo kwamba zinashindana leo hii. Lakini kabla ya kuonyesha timu gani leo tunaoshindana, tuachie majaji uwanja, alafu inshallah tutarudi uweze kuona timu zinazoshindana leo hii. Majaji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tunakutana na washiriki wetu katika mashindano haya.
Wa alaikum salam.
Leo tukiwa na Uganda na Rwanda. Matarajio yetu ni kupata matokeo mazuri zaidi, kila mmoja kujikusanyia katika pointi ambazo zitamwezesha hapo mbele kupata alama za juu. Sina la ziada isipokuwa nawakaribisha tu, karibuni, na sisi tunafarijika kuwa pamoja na nyinyi. Labda ndugu yangu hapa, katibu wangu.
Naam, nashukuru kwa kupata tena nafasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi pia sitakuwa na ziada, bali tu tunawakaribisha katika mashindano yetu haya. Inshallah Mwenyezi Mungu awezeshe kujibu kama vile ambavyo swali ulivyoulizwa inshallah.
Asanteni majaji wetu.
Inshallah.
Tunaingia leo. Leo tuko na timu mbili. Tuna timu ya Uganda, lakini vile vile tuna timu ya Rwanda. Timu mbili hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ndio zitapambana hapa hapa viwanja vya Africa TV. Uwe nasi hadi tamati ya kipindi chetu. Lakini kama kawaida huwa tunatoa nafasi ya washiriki kujitambulisha, kisha baada ya hapo tunachagua maswali na tunaingia moja kwa moja katika mashindano yetu. Nikianza na Uganda.
Usama Uthman min Uganda.
Naam.
Naminya Rashid kutoka Uganda.
Abdulkahir Banda, Uganda.
Naam, nakwenda Rwanda.
Jina langu Dusabimana Ramadhani kutoka Rwanda, Gisenyi.
Naam.
Rubera Nziza Usama kutoka Rwanda.
Mimi ni Bahiji Abdul Karimu kutoka Rwanda.
Kutoka Rwanda. Hizo ndio washiriki wa wetu wa leo, timu mbili kati ya Uganda na Rwanda. Utaratibu leo kidogo tutabadilisha. Tutachagua maswali matano kwa sababu tuna maswali 10 tu kutoka swali namba 70 mpaka 79. Tutachagua maswali matatu, kisha watachagua wale matatu, kisha mawili yaliyobaki yatachukua hawa na mawili yaliyobaki watachukua ndugu zetu wa Rwanda. Nianze na Uganda. Tuchagulieni maswali matatu kutoka namba 70 mpaka namba 79. Maswali matatu.
71,
Uganda 71,
73,
73,
78.
78. Haya maswali ya Uganda, tutarudi tena Uganda. Twende Rwanda. Tuchagulieni maswali matatu Rwanda.
72,
Rwanda 72,
75,
75,
80,
80. Naomba Uganda kamilisheni maswali, swali moja,
80
maswali mawili kabisa, alafu maswali mawili yaliyobaki tutapeleka
80 halipo kwa watu wa Rwanda.
kwa watu wa Rwanda.
Kuna 79 mwisho.
Kuna 79 mwisho, samahani.
79.
Ni 79. 79. Uganda kamilisheni maswali yenu. Rwanda wana 72, 75 na 79. Nyinyi mmechagua 71, 73, 78.
77,
77
74.
na 74. Kwa hiyo Rwanda itakuwa imebakia
70
70 na 77, 76,
6
76.
76. Rwanda 72, 75, 79, 70 na 76. Uganda 71, 73, 78, 77, 74. Nafikiri ndio hivyo. Moja kwa moja tuanze maswali yetu. Tunaanza na kulia kwetu ambako ni Uganda. Uganda tunaanza swali namba 71. Swali namba 71 linasema, ni khalifa yupi aliyepewa lakabu ya Dhinurain na kwa sababu gani? Swali lina sehemu mbili. Khalifa yupi aliyepewa lakabu ya Dhinurain na kwa sababu gani apewe lakabu hiyo?
Huyo khalifa ni Uthman bin Affan, sababu alioa watoto wa mtume wawili.
Radhiallahu anhu.
Jawabu kwa Uganda ni sahihi, ni Uthman ibn Affan, na sababu alioa mabinti wawili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda Rwanda. Swali namba 72. Allahumma rabban nas adhhib albas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqaman. Hii ni dua ya nini? Rwanda.
Sekunde 45.
Rwanda, sekunde 45 zimepita, naomba jibu.
Hii ni dua wanasomea mtu anayeumwa kichwa.
Rwanda wanasema ni dua inayosomewa mtu anayeumwa kichwa, amekosa. Ni dua ya kumwombea mgonjwa tu bila ya kutaja kitu kimoja katika vile vitu. Ni dua ya kumwombea mgonjwa. Rwanda amepoteza alama yenu moja. Tunaondoka tunaelekea Uganda. Swali namba 73. Swali namba 73 Uganda linasema hawa wafuatao ni nani zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wafuatao ni nani zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Harith, Zubair, Hamza, Abbas. Ni nani zake Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Hawa ni maami.
Jazakumullahu khaira. Uganda amepata swali, hawa ni ammi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelekea Rwanda. Swali lao la pili, swali namba 75. Swali namba 75 kwa Rwanda linasema taja vipindi vyetu vitatu vya Africa TV unavyovijua. Taja vipindi vitatu vya Africa TV unavyovijua, vitatu.
Kuna sauti ya vijana ya nani?
Ha?
Kuna kipindi cha vijana wa Kiislamu
Kipindi cha vijana, vijana mbili.
na
Zikisha sekunde 5 utakuwa umepoteza pointi.
Qurani
Qurani cha mwisho.
na mashekhe mbalimbali tofauti. Mashekhe nao wanazungumza.
Rwanda wamepoteza kwa kukosa kutaja kipindi cha mwisho. Mimi nilijua upesi mtaenda mashindano ya Ramadhani, labda pengine mngepata. Rwanda wamepoteza alama moja katika swali lao hilo ambalo lilikuwa limewataja wataje vipindi vitatu vya Africa TV. Tunakwenda moja kwa moja swali namba 3 kwa Uganda. Swali namba 78, swali lao la tatu. Swali namba 78 Uganda. Chuo cha kwanza cha Kiislamu Afrika Mashariki kimejengwa nchini Uganda. Ulikuwa ni utawala wa rais gani?
Swali limeanguka.
Sekunde 45.
Uganda, naomba jibu, sekunde 45 zimepita.
Ni Rais Museveni.
Uganda wamekosea, wamekosa alama. Chuo kiko nchini mwao, kilikuwa ni zama au muda wa Alhaji Idi Amini Dada, ndio alikuwa rais wa wakati huo. Tunaondoka Uganda tunaelekea Rwanda. Tunaelekea Rwanda, swali lao la tatu, swali namba 79.
Swali namba 79 Rwanda, ni sahaba gani aliitwa Dhunuraini?
Dhunur.
Dhunur, samahani. Ni sahaba gani aliitwa Dhunur, mwenye nuru moja? Yani kwenye mabano mwenye nuru moja. Sahaba gani aliitwa Dhunur?
79. Swali gumu hilo. Atoke.
Ali ibn Abi Talib.
Rwanda anapoteza alama yao nyingine, anaitwa Tufail. Sahaba Dhunur anaitwa Tufail. Twende mapumziko, tukirudi tutakamilisha maswali mawili tuliyokuwa nayo. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirudi tutakamilisha mechi yetu kwa leo.
Ni mwezi wa kutubia wake Ilahi Karimu, naye atatupokea sote na